Wacha tukubaliane. Unajua mzazi lazima uangalie saidi zote. Tuwezi kubali hii inji iende venye inaenda namna hivi, alafu wewe ukuja hapa uambie watu iendelee namna hivyo. Jiulize kama tutafanya maandamano nyingine hii Kenya yenye tulifanya ile ya tarehe 21, uko sure wewe pia amani utakuwa nayo? Utakuwa na amani au utakuwa nayo? Kwa sababu mahali penye tunaelekea kuna watu wamejisanya mahali, wale wakora wa kawaida wako mahali kuhakikisha kwamba hii nchi ionekane ya kwamba huyu rais mwenye tulichagua ameshindwa kazi, na wenye wanapanga hii maneno ni wale ambao walikuwa na yeye. Leo hii ako nje, wakati hii kanisa ikiundwa, budget ikifanywa, si huyu Gachagua alikuwa na Ruto kwa State House hapo, wakipiga biashara ya kwamba hii kanisa inafaa ijengwe hapo, si ni hao ndio walikuwa watu wa Mungu sahihi? Sasa leo hii umetoka uko nje, unaanza kuambia watu ya kwamba hiyo pesa ni nyingi. Ndiyo, pesa ni nyingi. Kuna pesa yako amechukua. Mwingine amesema hapa ati hiyo ushuru ni yao. Ndugu yangu, wewe unajua ushuru ni wewe unatoa. Wewe ushuru ni unatoanga hapa ni ya kununua sukuma hapa. Kuna watu wanatoanga pesa na wanajua uchungu wa hiyo pesa. So ukuja kudanganya watu ya kwamba hiyo pesa ni mingi. Wewe unajua hiyo Catholic unaonanga imejengwa na pesa ngapi? Yenye mnaona hapa. Kila mtu angoje wakati wa uongozi wake. Sasa hii tuko na Ruto. Tulikuwa na Kenyatta. Hata Ruto anauza swali rahisi tu. Wakati Uhuru alikuwa president, tuliona Raila Amolo Odinga. Raila hakuwa anafanya maandamano chafu ya ujinga kama hii. Wewe hauwezi kuja ati Gen Z. Who is Gen Z? Gen Z ni vijana wetu. Wewe ni kijana yangu, unajiita Gen Z. Unatoka kwa nyumba, nimekupeleka university na milioni 3 unasoma, mimi nasoma na kijanani hapa.
Wewe bwana, hiyo ujinga msilete hapa.
Alafu mimi baba yako nimepoteza milioni 3 kupeleka university, patela ukigraduate unaenda afya center kuuza mask kwa watu wakora ambao wanaipia watu. Na mimi ni baba yako nimekupeleka shule. Wewe nyinyi mnajua venye uchungu kupeleka mtoto mpaka university na pesa yako. Nyinyi mwache mchezo bwana. Hii nchi wacha tukubaliane. Hawa vijana vitu yenye nafanya ni ukora. Na ni makosa. Mimi hapa Soweto nikitembea ndani nilikuwa naona vijana wanasema leo wacha tuende tujikomboe. Unajua kujikomboa ni kufanya nini? Kutoka na TV yako. Ati anaenda kujikomboa leo. Patia aende kazi. So anachora tena wakuja na ingine sasa yeye ashachora Soweto. Si nini ya juzi walikuwa wanataka kubomoa ikwi nini ya nini ya Doni. So walikuwa wamejaa hapo. Wanachora vinataka, alafu hao mnaita ati hao ni Gen Z hao. Nakubaliana na president saa hii. Kijana akule risasi. Kula risasi ya mguu. Na unajua nyinyi mmetanganya ni ya mguu, si ya mguu. Utapigwa ya kichwa. Itakuwa ni ya kichwa. Amekwambia ni ya mguu. Ili rais akienda kotini atasema ilikuwa it was a mistake. Nilikuwa nimetarget mguu lakini bahati mbaya ikafanya namna gani? Nikamkula ama aliinama. Ukiinama si unakula ya mguu ya kichwa. Hiyo ni kitu ishawekwa. Mmeona ukweli president ashasema, wewe kama utapatikana na kosa, wewe ukule risasi ya nini? Ya mguu. Na kama si ya mguu ya kichwa. Na utaenda. Wewe wacha nikuulize. Wewe mkora mwenye unabomoa vitu. Na hao watoto sita wenye wamewawa bure. Sasa ni nani mwenye anafaa ahurumiwe? Si wale watoto wenye wanakufa by mistake. What about wewe mwenye umeiba? Wewe utakufa aje? Hapa lazima tukubaliane, Mr. Speaker. Mimi nashangaa sasa. Kuna ndugu zangu wanatoka Western. Wanajiita komando. Anaenda kusanya vijana, anaweka Bungoma town, waharibu mali yake. Huyo mtu ameanza kuwa na akili. Uwezi anza kuchukua. Sasa hivi tumekubaliana nje. Wacha kila kaunti iharibu mali yao. Sasa hizi ni wakati wa Kikuyu kuharibu vitu yao. Wajaluo wameharibu vitu yao muda mrefu. Sasa hii wacha nao Wakikuyu pia waharibu vitu yao. Wacha tukubaliane. Lakini sijasema ati Wajaluo wameharibu kwa ujinga. Hao walikuwa wanang'oa reli ili wasifanye namna gani? Watu wasiende huko wengi waharibu vitu yao. Lakini sasa Wakikuyu wameajiria watu wanaenda kuharibu vitu yao. Hiyo ndio utofauti wa Wajaluo na Wakikuyu. Si namna hivyo? Lakini simaanishi ati nyinyi mko sawa.
Mnaweza kuwa pia mko kwa hao wakora, lakini si nyinyi. Si pia nyinyi mnajikomboa. Si mimi niliona kiongozi mmoja wa Wajaluo asubuhi ako kwa gari anaambia vijana wako sawa sawa. Huyo tunamjua, wewe umjui, mimi ndio nasema. Mimi niliona kiongozi mmoja. Alafu Mr. Speaker, tukubaliane, wacha Ruto ajenge kanisa. Alafu Martha Karua mwenye anasema akipata president 2027 aenda abomoe. Ama yeye naye ajenge nini? Hoteli. Si Wakikuyu ni watu wa biashara? Si wajenge hoteli State House? Si Uhuru Kenyatta alikuwa hapo, alikuwa na kioski ya pombe. Si Ruto amekuja ametoa kioski ameweka sasa kanisa. Si biashara ikuwa inafanyika? Kila mtu ako na mpango ya na mpango yake. Mimi nikiona mtu wa opposition akiongea, Mr. Speaker, sorry to say so. Unajua nikiona mtu wa opposition kama Matiang'i akiongea, hata mimi wanashangaa sana. Matiang'i ndiye amekuwa mtu mbaya sana, ni mkora wa ajabu. Kama mjai muona huyo jamaa. Huyo jamaa ndiye alikuwa kama Amini. Huyo ni Idra. Huyo Matiang'i. Yeye ndiye alikuwa anaambia namna gani? Si yeye ndiye alikuwa anasema watu wa opposition wakilia. Venye nani, venye president, former president amesema. Si yeye ndiye alikuwa anaambia watu wa kwamba serikali hiyo bunduki yenye uko nayo ni ya kujitetea. Sasa unataka mimi basi kama sasa ndio naona askari akikunyorosha kwa kazi. So ukitandikwa risasi kwa ukora yako usifanye namna gani? Usikuje kudanganya watu hapa Jacaranda useme wa kwamba serikali ya Ruto ni mbaya. Hakuna serikali yenye tunaona mzuri kama hii serikali.
Swali ama nini?
Na hakuna.
Eh? Swali kuja
Spika, hii maneno mtamu hii bado kuna swali. Hii maneno tamu hii kuna swali.
Mr. Speaker, mimi nataka kuuliza memba ambayo yuko kwa floor. Amesema ya kwamba yeye ako miaka 36 ambapo ananizidi umri. Reasoning yake inafaa ikuwe ya kunielekeza bali sio kunipoteza. Mr. Speaker, nataka memba mwenye yuko kwa floor kwa sababu ya miaka yake mingi na akili yake mingi atuelezee kwa nini polisi apige watu risasi, na kazi ya polisi is to keep law and order. Law and order and protect.
Kupiga mwizi ndio law and order. Kupiga mwizi hiyo ndio law and order.
Kaa chini.
Spika,
Wacha.
Ambia huyo mtu aende abebe TV town ndio aambiwe
Order, order, order.
Spika, swali yangu ni rahisi na ningependa pia kwa floor wenye watakuja pia waiweke vizuri. Spika, wakati Kenya imekuwa na uadui wa kigaidi, imekuwa ikipigwa na maadui wa kigaidi, serikali ya Kenya iliinvest kwa CCTV. Kwa sababu gaidi, Mheshimiwa Spika, ni mtu mwenye ni hatari kwa nchi. Hao magaidi, Mheshimiwa Spika, wenye leo William Ruto amesema ni magaidi, mimi ninauliza, toka hii maandamano ifanyike, CCTV imekuwa ikiona zile vitendo zimekuwa zikifanyika zenye wanasema ni za kigaidi. Wamechukua wangapi kuwashika ama kuwafuatilia? Na kama wataweza, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika,
Order, order bwana.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, unajua mahali tunafika ni kama tunaishiwa na utu, kwa sababu ukifurahia yule mwingine akikufa, sioni kama iko sawa kwa nchi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, mimi swali yangu iko hivi. Sisi, serikali ya Kenya imechukua juhudi gani za kushika hawa magaidi? Na kama hawa magaidi watawachwa sawa, wale wa Alshababu wakikuja pia tutaweza kupambana na wao?
Tutapambana.
Order, order.
Oh, thank you Mr. Kim. Unajua Kimani Ichung'wah, huyu jamani rafiki yangu sana. Lakini shida yenye ako nayo kwa sasa, saa hii ako side nyingine ya huyo mkora wao. Lakini usikuwe na shida. Kimani Ichung'wah, wewe unaonanga tu Wasapere wenyewe wanapanda nini? Afya Center wanaangusha CCTV chini. Wenyewe hawaoningi. Badala washughulike na maandamano, anatangulia kuangusha CCTV simuone.
Ndio aibe.
Ama uonangi wewe? Unaona anaonanga amenyamaza. So hiyo biashara tumemaliza naye. Unajua Sapere nyinyi mko na ukora ingine yenye mnataka kuchezea watu na hii Kenya. Lakini tushajua mambo yenu. Wacha kuharibu vitu ya nchi, wacha kuharibu vitu ya serikali. Utaona hiyo maneno yako. Amenyamaza haya yako. Ndugu yangu, wewe ni mtoto mdogo venye umeambia watu mbele. Unanipata mzuri? Na wewe unajua vizuri serikali inafaa ikulinde. Fanye tuko hapa Mr. Speaker. Umeona askari yote akikuja kupiga mtu hapa risasi?
Umeona serikali imekuwekea amani mpaka uko hapa sasa hivi. Hiyo ndio kazi ya serikali. Lakini wewe ukikuwa mkora venye uko hivi sasa, ni sharti serikali.
Order, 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 order. Order, member hajasema yeye ni mkora. Order, order, member. Order, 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 order. Order, usite sawa, alisha correct. Kuja, kuja.
Sasa natumia mfano.
Usimuite mkora. Yeye si mkora.
Wacha
Wewe si mkora.
Kwa kuitwa mkora.
niseme.
Utaitwa mkora. Sorry to say so.
Bwana, mimi
Nimeomba asijitetee, nimeomba msamaha.
Order, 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 order. Usiite mwenzako mkora.
members, I'm here. Huyu jamaa amezoea. I'm here with due respect. Mimi sio mkora.
Sawa basi.
Sawa jamaa?
Sawa.
Na kama yuko mkora mulika yeye. Yeye ndio mkora ya kwanza kwa sababu alijua lini mimi ni mkora.
Order, wewe.
Huyu ndio mkora ya kwanza.
Ilikuwa ni mfano tu.
Wewe ilikuwa mfano.
Huyu ndio mkora ya kwanza.
Ilikuwa mfano.
So unarudia the same same mistake. Unarudia the same same mistake.
Yeah, na uache kukunini
Wacha
Order, order, order.
hivyo bana. No.
hawa vijana
No.
Mwenye anatetea mkora na mwenye anabeba vitu za wizi ni waezi.
haya, wacha nimalizie. Mr. Speaker,
Alikutania wapi na wakora?
Order, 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 member.
Mkora.
nataka kurudia nikisema hivi. Pole sana ndugu yangu.
Order, member, asianza kuomba msamaha.
Wacha pressure.
Tulie amutoke.
Hii maneno yako nitaangalia, wacha pressure. Najua shida nyoko nayo. Mr.
Uongeleshe
Speaker, anasema namna hivi. Mimi nimemwambia yeye mwenyewe ameuliza swali.
Hata yeye umeshasema yeye ni mkora.
Mimi nikajibu mkora kama yeye. Lakini wewe si mkora. Tulia. So
Maliza, maliza, maliza.
sawa, haya, sawa.
Maliza, maliza bwana, maliza. Yeah?
Wacha tukubaliane. Mimi watu wa Jacaranda nataka tushikane mkono na tuhakikishe 2027 Ruto anakuwa president tena. Na tukubaliane tena. Nataka, unajua siasa ikianza, unajua Mr. Speaker, mimi wanaambia vijana wa Jacaranda hivi. Unajua wakati tunafanya hapa siasa ya ukweli, hii mambo ya kutupa mkono utatupa, itabidi ufate nyayo. Na mimi nikawaambia hapa tutafata nyayo. Na mmeona tu polepole sasa hivi miaka 3 watu wangu ODM wako kwa nyayo. Sasa wewe mtu mwenye hauna hata chama, utakosa kufuata nyayo? Wewe ni mtu mwenye tutapanga tu. Ruto ndio president kama kawaida. Lakini Nairobi governor bado sijaona. Lakini tutaongea.